Kwa kweli bajeti ambayo imesomwa ni bajeti ambayo imekuwa na mwelekeo mzuri, ni bajeti ambayo itakwenda kututoa pale tulipokuwa kutupeleka mbele. Lakini kabla ya bajeti hii, waziri amezungumza mambo mengi ambayo tumefanikisha kuyafanya katika bajeti iliyopita. Mfano miradi yote ya mikakati Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza kwa asilimia kubwa, na kama ambavyo tumemsikia pale waziri anasema kwamba tayari SGR, ni Standard Gauge Railway, tayari kesho inaanza kazi, tarehe 1 mwezi wa 7 itaanza kazi kuja Dodoma, na ametangaza na nauli ya 31. Kwa hiyo Mama Samia amekuwa anayafanya mengi katika awamu, katika bajeti yake iliyopita, lakini katika bajeti ambayo tunaenda nayo sasa hizi imekuwa ni bajeti ya matumaini makubwa kwa Watanzania. Tukiweza kuitekeleza bajeti ambayo imetangazwa leo, ambayo imesomwa leo bungeni, tutakwenda kwanza kuongeza bajeti, makusanyo ya bajeti yetu, lakini kuna mambo ambayo yameyapunguza na kuna mambo ambayo wameyaongeza kutokana na jinsi ambavyo wameona wao na kurekebisha zile sheria ili tuweze kupata makusanyo mazuri na tuweze kuendesha bajeti yetu wenyewe. Lakini bajeti ambayo inakuja naamini bado itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa Watanzania kwenye elimu. Tumeona jinsi gani Mheshimiwa Rais kajitahidi. Sasa hivi hakuna michango, lakini shule zinajengwa za standard nzuri kabisa. Madawati sasa hivi hakuna kuchangisha, mtoto anakuja bila dawati shule anakuta dawati lipo, madarasa mazuri kabisa. Tukienda kwenye upande wa afya, zahanati zinaongezwa, vituo vya afya vinaongezwa, lakini hospitali zinaongezwa. Hayo yote Mheshimiwa Rais amekuwa anayafanya, lakini bado katika bajeti ijayo mengi zaidi tunaendelea kuyafanya katika nyanja ya elimu, nyanja ya afya, mambo ya barabara. Pale tumesikia tunasema bajeti ya TARURA imeongezwa. Kwa hiyo matumaini makubwa kwamba nchi yetu inaendelea kujengeka na nchi yetu inaendelea kuwa nchi ambayo kila mmoja atatamani kuja kuishi, kwa sababu bajeti ndio msingi wa kufanya nchi kufanya maendeleo ya nchi. Lakini bajeti ambayo imezungumzwa ni bajeti nzuri, bajeti ambayo ina matumaini na mwelekeo mzuri kwa mwananchi hata wa hali ya chini, kuona kwamba sasa anatoka kunaye kusogea juu. Lakini bajeti kuwezesha vijana, mikopo kina mama. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nasema kwamba bajeti iko vizuri na imekaa vizuri kabisa. Cha muhimu tuweze kuitekeleza yale ambayo yamezungumzwa ili kumpa matumaini Mtanzania wa hali ya chini aweze kuona kwamba na serikali inamjali, lakini serikali naye inampa nafasi ya kuweza kuona maisha ya raha ya maisha ya Tanzania yake, ili kila Mtanzania ajihisi kwamba ni sehemu ya Tanzania, ni sehemu ambayo serikali imekuwa inamjali.